Yes, umenifanya ning'are. Tumerejea hapa. Karibu sana Pastor Ceasar, karibu MC Samuel Sasali.
Asante sana. Yeah.
Suti zake hizo.
Eh.
Na meseji zako hapa.
Kwangu mimi tena zangu
Si uliambiwa watu watume message kupitia namba.
0713.
Yes. Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Asa, nipo Morogoro, Mlimba, Kilombero.
Sawa. Sawa.
Huwa nabarikiwa sana Chomoza mtumishi.
Sawa.
Naomba jina la msanii wa kiume aliyoimba wimbo Ni Heri Kusubiri Wakati Wake Bwana. Anaitwa nani? Mliopiga Chomoza wiki iliyopita. Na kweli nabarikiwa sana na ujumbe huo wa wimbo.
Ni heri kusubiri.
Sio Kelvin.
Si ni Kelvin alikuwa gitaa ya itakuwa ni hivyo.
Kelvin anapiga gitaa. Kama sijakosea.
Pastor Ceasar, heri ya mwaka mpya.
Asante na nyie pia jamani. Nimeuona?
Kwani hatujaonana tangu mwaka jana?
Hey, mimi naye tumeonana.
Tujaona.
Yaani ilikuwa kumbe Jumapili ilikuwa mwaka mpya.
Wewe ndio hamjaonana.
Lakini wewe tujaonana hapa.
Huyu tulihagi kabisa,
Tulimaliza mwaka.
Okay.
tukachia, tukafanya nini hivyo.
Okay.
Wakati huo kuna vimeo vyako vingine suruali.
Kama kawaida.
Karibu sana Pastor Ceasar.
Asante sana.
Ni neema tena kupata kibali kuweza kuwepo mahali hapa, na ndivyo ambavyo tumeuanza mwaka. Natamani sana kusikia vingi kutoka kwako Pastor. Yaani vingi natamani kuvisikia kutoka kwako leo kuhusiana na mwaka mpya huu.
Ya mimi binafsi cha kwanza kabisa nimshukuru mpenzi wangu mimi Dr.
Ndio. Ndio. Sawa.
Elizabeth.
Okay.
Nimshukuru tu kwa kunitunza kabisa 2017 na kuniahidi kunitunza miaka mingine yote inayokuja bila masharti.
Vigezo masharti kuzingatiwa.
Bila
Nimesema
Hamna masharti wala
masharti.
bila masharti.
vigezo.
Kwa hiyo namshukuru hivyo kwanza, na nashukuru wadau wa Chomoza, na especially wa Free Chapel kuweza kuwepo kwenye luninga kila asubuhi saa 1:30.
Sawa. Ndio.
Unajua ni shughuli kwa mfano siku ya leo kuamka saa 1 ni shughuli.
Hakika.
Leo ilikuwa shughuli leo kuamka. Mimi mwenyewe binafsi ilikuwa shughuli.
Yani
Alafu leo unajua ilikuwa ni siku ya watoto kwenda shule na nini. Kwa hiyo unaamka mapema sana, andaa watoto nini, alafu wakwe wapelekwe huko kwenye nani, kwenye maeneo yanayopelekwa, basi unajikuta kuamka saa asubuhi ni shughuli zaidi.
Shughuli.
Kwa hiyo niwashukuru na wao kwa sababu wamekuwa wajasiri, wameamka na wako sasa hizi kwenye church wamekaa kabisa na tunaanza hii ibada.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha haya mambo yanakwenda.
Ndio. Ndio.
Unajua usione, mimi siku zote nasema Sam, haiko poa hivyo. Unajua unaona kama kitu kinaenda tu, lakini lazima kitakuwa kimebebwa kinavyokwenda. Unajua unaweza ukawa kwenye gari una enjoy gari inaenda, lakini unasahau kabisa kuna tairi pale inazunguka kule chini. Kwa hiyo nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Magufuli, Mungu awabariki sana. Lakini zaidi sana Clouds TV, Clouds Media Group, uongozi mzima wamefanya wonders 2017, wameipeleka gospel.
Amina.
Mimi nasema kwamba wameipeleka gospel kwenye mile ambayo haikuwahi kufika, wanaita extra mile. Kwa hiyo hivyo tu, na zaidi sana namshukuru Mungu kwa kuhamia nyumbani.
Safi, safi. Ndio.
Sam ukuwepo, Jimmy alikuja. Tulikuwa asubuhi ya kuja, lakini jioni ile kwenye mkesha alikuwepo. Tumekuwa na ibada nzuri sana Jumapili, na jioni ile tukawa na mkesha mzuri nyumbani bwana. Ndoto unazoota nyumbani
Nyumba.
Tofauti na kupanga.
tofauti kabisa, sikudanganye mtu. Tumeenjoy, hatutaki hata kutoka pale. Jimmy wewe mwenyewe ulipaona, lakini
Kabisa. Sehemu yenyewe classic utatokaje?
unaona Una enjoy tu. Kwa hiyo niwaambie tu hata watazamaji na wanafunzi wangu kwamba sasa hivi niko Stakishari Ukonga. Yaani Stakishari polisi pale pale. Ukifika tu pale umefika kwa Mzee wa Neema. Njoo bwana tujifunze. Saa 3 leo tutakuwepo pale mpaka saa 6, saa 6:30. Baada ya hapo kunakuwa na menu kwa ufalme.
Menu. Buffet.
Unakula na kunywa.
Buffet.
Buffet.
Usiseme hivyo, sema buffet.
Buffet.
Alafu ile buffet sio kama zamani ile si yaani ukumbi ulivyotengenezwa kisasa ule Samu, ukikaa hivi ukitoka unaingia kwenye buffet, ukitoka hivi unaingia kwenye buffet. Full AC.
Yeah.
Hatari.
Full AC. Alafu sound
Kwa hivyo
Kama duka la dawa hivi.
proof.
Si kama duka la dawa hivi.
sasa unaendaga duka la dawa kula isili.
Anajua jamaa.
Anajua. Kama kale kayoyozi cha jana kale, mlango ukifungua hivi kanatupiga. I say hatari sana.
Yeah, kwa hiyo ni nzuri. Kwa hiyo usikose bwana, uwepo leo tuzungumze haya maneno ya uzima.
Sam, wiki iliyopita tulikuwa na wewe
Mhm.
Tulikuwa.
Jimmy kidogo, ilikuwa sijui vipi, lakini tulizungumza maneno hauzima hapa, na mwisho wa siku tukasema tulikuwa tunataka kwenda kwa Wakorinto, na kitu ambacho kilikuwa kinatupeleka kwenda kwa Wakorinto bado tulikuwa na ile ile issue ya Samuel anasema kwa nini Adamu alizuiliwa kwenda kula mti wa uzima?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini alizuiliwa kwenda kula mti wa uzima? Ili swali tangu nimeanza kulijibu leo sijui ni episode ya ngapi?
Mm.
Hii leo itakuwa ya 4.
Ya 4, episode ya 4 bado najibu swali la kwako Samuel.
Mm. Mm.
Na ni refu kwa sababu ni msingi wa Injili.
Mm.
Ni msingi wa uumbaji wa Mungu. Kwamba tulijifunza huko katika episode zilizopita kwamba Mungu alimuumba Adamu kwa ambaye Adamu yule alifanana na Mungu. Adam na Eva, yani mtu mume na mtu mke ambaye alifanana na Mungu. Na baada ya kumaliza kumuumba mtu mume na mtu mke ambaye anafanana na Mungu, ambaye ana sura ya Mungu, ambaye ana tabia za Mungu, ambaye ni Mungu, alipomuumba akaja akaumba mtu mwingine ambaye yeye ni wa udongo, afanani na Mungu, ana sura ya Mungu, sio Mungu, ni matope, ni udongo, ni mavumbi, na mavumbini anarudi. Sasa tukajifunza kwamba kumbe duniani hapa wameumbwa watu wawili, Adamu wawili tofauti. Kwa hiyo tukajifunza hayo na mwisho wa siku juzi tukasoma kwa Korinto, Paulo anazungumza habari za kuvikwa. Amesema mimi sitaki, wa Korinto wa pili 5, anasema mimi sitaki kuvuliwa, nataka kuvikwa. Kwa sababu nikishavikwa sitaonekana tena niko uchi. Na nikishavikwa kile ambacho chenyewe kinapatikana na mauti kitamezwa na uzima. Tukajifunza hicho kitu. Na kwa nini tukaongelea habari ya uchi? Tulijifunza kwamba Adam alipokula tunda na mkewe, Bwana alipokuja akasema niko uchi. Akaulizwa nani alikwambia upo uchi? Lakini Mungu alimwambia Adamu ukila tunda utakufa. Tukawa tunatafuta kwa nini, uhusiano upo wapi wa kufa na uchi? Kwa hiyo tukakuta kwamba kumbe habari, mtu anapoongea habari ya kwamba niko uchi, maana yake ni kwamba nimeona kwamba kumbe mimi ni mtu ambaye naweza kufa. Kwa hiyo aibu inaingia kwa sababu yeye sio mtu ambaye anaishi milele, ni mtu ambaye anakufa. Kwa hiyo sasa tukasoma kwenye Ufunuo 3 nafikiri, Yesu anatoa ushauri, analiambia kanisa, we unajifanya tajiri, ni bora uje kwangu ununue dhahabu iliyo bora. Ni bora uje kwangu nikupe nguo nyeupe uvae upate kuusitiri uchi wako. Umeshaniona?
Mhm.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna nguo ambazo Yesu akikupa, Kristo akikupa zinakufunika ule uchi, ambazo ndio Paulo anazungumza kwenye Wakorinto wa pili 5, anasema nataka nivikwe ili kile kinachopatikana na mauti kimezwe na uzima. Yaani kile kinachopatikana na mauti ni nini? Uchi. Hali ya kufa imezwe na uzima, iingie katika hali ambayo mimi sitakufa tena. Kwa lugha nyingine, mimi mwili wangu huu ubadilike uwe kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo nikasema hebu twende kwa Wakorinto wa kwanza 15.
Mhm.
Ushafika pale?
Mm.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa
Unajua Wakorinto, Paulo amezungumza vitu vikubwa sana kwenye Wakorinto wa kwanza 15. Amezungumza in fact kitu halisi kilichofanywa na Kristo. Tunaongea vitu vingi kuhusu Kristo alivyofanya, lakini Paulo anafunua zaidi kitu ambacho amefanya Kristo.
Mhm.
Na labda tuanze kusoma wapi? Ni nzuri 15, mtazamaji anaweza akaamua kusoma yeye mwenyewe toka mwanzo, lakini leo tutasoma tu kwa sababu ya muda, tutasoma tu vile sehemu ya labda tuanze sijui 29.
Mm.
29. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawakufufuliwa kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam, ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Bwana wetu, ninakufa kila siku. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na ya hayawani wakali kule Efeso.
Endelea 35.
35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu?
Unasikia? Labda mtu atasema wafufuliwaje wafu? Hii issue imekuwa challenge sana kwenye church. Wafufuliwaje wafu? Hata wakati ule nao ilikuwa ni challenge. Yesu alipokuja akazungumza maneno fulani, akasema mtu akilishika neno langu hata kufa kamwe, ataishi milele. Alipozungumza hayo maneno, na sehemu nyingine akasema mtu akila mwili wangu akinywa damu yangu hata kufa kamwe ataishi milele. Watu wakasema huyu kwa maneno haya anayoongea tunangamua kabisa huyu ana pepo. Umesikia? Kwa nini? Kwa sababu inachanganya sana mtu anapoongea habari ya kuishi milele wakati watu wanajua watu ni lazima wafe. Kwa hilo swali limeendelea toka kipindi kile mpaka leo, haieleweki watu wataishije milele. Yaani watu watabadilikaje kutoka kwenye Adamu wa udongo ambaye ni liable kufa, ambaye ni anasema yupo uchi, aende kwenye Adamu ambaye yeye afi, anaishi milele. Anabadilikaje huyu mtu? Inakuwaje? Anafufuliwaje anakuwa mtu mwingine? Kwa sababu Kristo anasema, anamwambia Nikodemo, Nikodemo ni lazima uzaliwe mara ya pili. Wewe ushasoma pale. Nikodemo lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake nini? Lazima wewe ufe afu azaliwe mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo sasa hapa Paulo anauliza, sasa itakuwaje? Inakuwaje? Wafu wafufuliwaje? Endelea nao. Nao huja.
Nao huja kwa mwili gani?
Unasikia? Nao huja kwa mwili gani? Hawa wafu wafufuliwaje? Alafu wanakuja kwa mwili gani? Endelea.
Ewe mpumbavu, uipandayo haikui isipokufa.
Po mtata. Mpumbavu. Yaani unawaza visivyo. Mpumbavu. Uipandayo,
Haikui isipokufa,
haikui isipokufa.
nayo uipandayo huipandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu ikiwa na ngano au nyinginezo.
Unaona?
Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote ni nyama moja, ila nyingine ni ya binadamu, nyingine ni hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Yeah. Nyingine ndege. Zote ni nyama. Ni moja, lakini zina glory tofauti. Hii ya samaki. Jimmy siku hizi bado anaendelea kupenda samaki.
Yeah, mpaka kesho, mpaka nitapokufa.
Jimmy.
Yaani kitu kinaitwa nyama sikitaki kukisikia. Mimi samaki, only that.
Unasikia? Umeona? Lakini mimi ninayekula nyama, ninakula nyama ile ile.
Ile ile.
Sawa? Lakini wewe unapenda ya samaki.
Ndio.
Mimi napenda tu ya mbuzi zaidi.
Ya mbuzi, mimi hapana. Mimi samaki ese.
Samu unapenda ipi?
Smoke.
Lakini zote ni nyama.
Nyama.
Sawa? Endelea, tusiende.
Tusiende huko wala.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani,
Unasikia?
Ehe. Ehe.
Anaongelea glory za miili. Afu anasema kuna miili ya mbinguni, afu kuna miili ya duniani.
Mhm.
lakini fahari ya ile mbinguni ni mbali na fahari yake ile duniani ni mbali.
Mhm.
Weka in mind, naongea na wewe. Weka in mind kwamba kuna miili ya mbinguni afu kuna miili ya duniani. Yote ni miili. Keep in mind that word. Kuna mwili wa mbinguni afu kuna mwili wa duniani. Afu anasema ule wa mbinguni fahari yake iko juu sana. Huwezi ukalinganisha na ule wa duniani. Weka hiyo afu mbele utaona kuna kitu tunakizungumza. Endelea.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari ya nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Naomba ukiwa unahama mstari kwenda mwingine, tumwambie mtazamaji tunaenda mstari gani.
42. Kadhalika ya kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika.
Hello. Anasema huyu amesema wafu wafufuliwaje? Sasa hilo limekuwa ni swali. Katika kujibu akaamua kupambanua habari za mwili, akaja akazungumzia habari ya mwili wa mbinguni na mwili wa duniani. Hii ni miili tofauti.
Mhm.
Na alipozungumza habari ewe mpumbavu, aliwaambia uipandayo haukui huo, hauoti huo. Yaani anachomaanisha nini? Sam, unapochukua mbegu, unapoipeleka pale shambani ukaipanda, ile mbegu haikui yenyewe. Sio, umenielewa? Ile mbegu literally lazima ife. Umenielewa? Ikisha kufa kuna kachembe kadogo tu ndo kanasababisha ile mbegu ifanye nini? Ianze kuota. Umenielewa? Ndio anachozungumza. Kwa hiyo sasa ameileta huo umekuwa tu ni mfano. Sasa analeta kwenye mwili. Anasema katika mwili na yenyewe iko hivyo hivyo. Nini maana yake? Ni kwamba unapoupanda huu mwili, Sio wenyewe ndio utaota, ila chembe kidogo tu ya ule mwili ndio itaota. Umeelewa? Kwa hiyo akawa anaelezea, anafika hapa kwenye 42, anasema kadhalika na kiama ya wafu. Anasema upandwa mwili.
Ufufuliwa katika kutokuharibika.
Anza tena hiyo 42.
Mstari wa 42. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. 43. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. 44. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Halo, hapo hapo. Upande wa mwili wa asili. Upi ni mwili wa asili Sam? Huu hapa. Ambao huu mwili wa asili Mungu aliutengeneza kwa kufinyanga udongo. Alifinyanga udongo akatengeneza mwili wa asili. Unaitwa mwili wa asili. Ambao ndio wenyewe ndio mbegu. Unapandwa. Ukishapandwa lazima ufe. Ukishakufa unafufuliwa, unachomoza. Wenyewe ametumia neno ufufuliwa. Sasa ufufuliwa mwili mwingine ambao huo mwili yeye ameuita mwili wa roho. Hebu soma sentensi ya pili, inaleta maana zaidi.
Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko.
Hello. Hello. Unajua tumekuwa na mawazo fulani kanisani kwamba kuna miili fulani itatoka mbinguni ije. Hiyo miili ikishakuja ndio sisi tutabadilika. Sijui kama si ndivyo ilivyo church. Sasa wewe ni preacher bwana, I'm talking to you. Si ndio?
Yes.
Lakini the Bible haisemi hivyo. The Bible inasema ikiwa mwili wa asili upo, huu hapa. If I feel this is the natural body, then lazima niwe na uhakika na mwili wa roho pia upo. Sio utakuja siku moja. Na pia mwili wa roho upo.
Upo.
Endelea.
45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini
Ngoja kwanza. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Sasa ukisoma Mwanzo 2 ndio inamzungumzia huyo Adamu ambaye ni mtu wa kwanza, ambaye yeye akawa nafsi hai. Sijui kama mmenielewa vizuri. I don't know if wewe umenielewa pia. I wish, na ninakuombea Mungu nielewe kwamba hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi akamuumba Adamu. Alipomuumba Adamu ambaye ni mtu mke na mtu mume katika mtu mmoja, ambaye huyu Adamu alikuwa anafanana na Mungu na ni sura ya Mungu. Alipomaliza kumuumba, alipofika kwenye Mwanzo 2, alikuja akaumba Adamu mwingine ambaye yeye ni wa udongo. Bible inasema ukisoma kwenye Mwanzo 2 ile anasema akawa nafsi, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Mtu wa kwanza akawa nafsi hai. Ndivyo ilivyoandikwa. Anarifaa Mwanzo kwamba mtu wa kwanza Adam akawa nafsi hai, mtu wa mwisho ni roho. Yeye
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho yenye kuuisha. Yaani manake kumbe duniani hapa kuna Adamu wawili na wanaoperate hapa chini ya jua. Adamu wa kwanza ni wa udongo, ni nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho, ni roho ya kuuisha, ni roho ya kufanya uzima. Umenipata vizuri? Endelee kusoma hapo chini.
46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Halo. Hapo hapo. Sasa anaelezea sasa inakuwaje. Lakini hautangulii ule wa roho, bali unatangulia ule wa asili. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba ni lazima uzaliwe na mama yako akuzae na mwili wa asili. Ukishazaliwa na mwili asili, ndio baadaye unakuja mwili wa roho. Ndio kile kitu unasikia bwana, I am born again. Mimi nimezaliwa mara ya pili. Ukisema umezaliwa mara ya pili maana yake nini? Maana yake umezaliwa na mwili mwingine, ambao mwili mwingine unaitwa mwili wa roho. Ikiwa mwili wa asili upo na mwili wa roho pia upo. Ukisoma kwenye Yohana 3, nani Yesu anaongea na Nikodemo. Nikodemo wakati anashangaa anasema, huyu mtu anazaliwaje? Mtu akiwa mtu mzima anazaliwaje? Arudije tumboni kwa mama yake? Yesu anatoa maelezo kwa Nikodemo. Alafu katika maelezo yake Yesu anazungumza kitu hichi kwa ufupi, kila mtu ataenda kusoma kwa wakati wake.
Yesu anasema hivi, huyu mtu wa roho huyu ambaye anazaliwa mara ya pili yuko kama upepo. Sijui kama ushasoma hapo sana. Yupo kama upepo. Maana upepo wausikia, lakini huwezi kujua unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na huyu mtu wa roho anavyokuwa, huwezi kumuona, lakini yupo. Mimi nimeongea sana.
Tuko sawa.
Lakini yupo, huwezi kumuona, lakini yupo. Yupo nani? Yuko ndani yako. Na ni mwili kabisa. Kwa hiyo hautangulii ule wa asili, hautangulii ule wa roho, unatangulia ule wa asili. Ukishamalizika ule wa asili, unakuja ule wa roho. Sikiliza maneno yanayofuata hapo mbele. Let's go.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo.
Hello. Sasa unasikia sana, rudi kwenye Mwanzo 2. Mtu wa kwanza hatoka katika nchi na ni wa udongo. Paul anaelezea habari ya kufufuliwa, habari ya kuishi milele. Mtu wa kwanza atoka katika udongo, ni wa mavumbi na mavumbini utarudi. Endelea.
Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo wa udongo.
Hapo hapo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Alikuwa mbinguni wakati gani? Aliumbwa kwenye Mwanzo 1. Alipomaliza kuumbwa akuletwa duniani, aliachwa kule, akabaki kule, akae huko katika environment ya huko ya kimbingu, atulie huko. Alafu akaumbwa Adamu mwingine mvuja jasho. Nilizungumza mwanzo kwenye episode fulani nikasema ni mvuja jasho, mkulima, kwa sababu yeye unajua aliagizwa akasema uilime ardhi. Adamu yule aliyefanana na Mungu na sura ya Mungu hakuagizwa kulima. Yeye aliambiwa atawale. Atawale mambo. Huyu mwingine kaambiwa, bwana wewe shika jembe bwana, acha mambo yako bwana. Utavuja jasho, sijui miba zitakufanya nini, sijui vitu gani. Mungu anakuwa kama vile anatoa adhabu, lakini kumbe ilikuwa ana introduce tu mambo yake. Huyu wa pili anatoka mbinguni, alikuwepo huko, aliumbwa mwanzo kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Sasa anakuja sasa Adamu wa mwisho. Kwa hiyo kuna Adamu wawili wako hapa. Ndio maana hapo mbele anaendelea anasema kama walivyo wale wa udongo, kama alivyo yule wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Soma sasa hiyo sentence tena.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Nani? Adamu aliyofinyangwa huyo.
ndivyo alivyo walio wa udongo.
Ndivyo walivyo walio wa udongo wapi? Hapa duniani.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Hivi sijui kama umenielewa vizuri.
Ndio
Kuna watu wenyewe wao ni wa mbinguni. Kama alivyo yeye wa mbinguni, nani? Kristo. Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ambao in fact mmoja wapo niko hapa nimekaa, sijui na wewe upo.
Nipo.
Na wewe upo.
kabisa.
Tupo, tupo.
Yeah, wafalme. Kama alivyo yeye, naamini hata huyu anayenitazama naye yupo. Na wewe upo bwana, kwa sababu wewe unamwamini Kristo. Ukimwamini Kristo unaondoka kwenye ile Adamic nature ya kwanza. Adamic nature ya udongo unaondokana nayo, unaachana nayo na hutakuwa nayo milele. Unaingia unasema you are born again, umezaliwa mara ya pili. Unasema kwa lugha nyingine umebatizwa. Unajua watu wengine wanafikiri kubatizwa mambo ya maji, sijui kuzamishwa, sijui kufanya. No, no, no. Kubatizwa maana yake ni kuamini neno la Kristo, afu unahamishwa kutoka Adamu wa zamani unaingia kwenye Adamu mpya ambaye ni Adamu wa mwisho ambaye yeye anatoka mbinguni. Kwa hiyo kama walivyo Adamu wa zamani ambaye ni wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na utawajuaje? Mindset zao, jinsi wanavyoongea. Torati zimewajaa, sheria zimewajaa. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alikula sheria bustanini, ujuzi wa mema na mabaya. Alipokula ile ikawaingia wengine wote. Ndio pale wanaongea kwenye Warumi 5. Hebu kimbia pale afu tunarudi hapo.
Warumi 5.
Warumi 5 anazungumza, nafikiri hebu tuanze kusoma tu 15, 12 moja kwa moja. Warumi 5.
Warumi 5:12. Kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hello. Hello.
Kwa maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa.
Mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa. Kwa kukosa mtu mmoja. Alikosa nini? Alikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Alikula nini? Alikula kujua Kwamba ili ni baya na ili ni zuri. Alikula nini? Alikula sheria. Mungu alimwambia usile hiyo sheria. Sheria ni kitu ambacho hutakiwi kukisikiliza. Kiache kabisa. Don't touch it. Lakini yeye akaenda kula. Alipokula tu anasema dhambi ikaingia ulimwenguni. Na dhambi ilipoingia mauti ikatawala kuanzia Adam mpaka Musa. Mungu anakuja kutimiza Torati kwa Musa, kuwapa wana wa Israeli Torati. Ni kitu ambacho kilikuwepo toka kipindi Adamu amekosea. Akapata mauti. Lakini ukisoma hapo mbele ukiendelea anasema kwa kuendelea mbele hapo. Endelea ulipoishia mbele.
Kwa maana sheria ya dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kukosa kwake yule mmoja,
Ikiwa kukosa kwake yule mmoja, Wengi walikufa.
wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Zaidi sana. Hello. Mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Adamu alikosa kule. Adamu wa kwanza, Adamu wa udongo alikosa. Alipokosa watu wote tukaanza kufa, wote tukaanza kufa. Unajua, yani dhambi haipo kwa sababu mtu amefanya dhambi, mnamuona huyu amefanya, no. Dhambi ipo kwa sababu Adamu alifanya dhambi. Alisikiliza kitu kisicho ambacho in fact leo kanisa linaonywa lisisikilize. Kanisa mpaka leo Mungu anaendelea kulionya kanisa, anambia sikiliza, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini makanisani ndio imejaa hiyo. Ukiingia leo ni Jumapili, ukiingia cha kwanza inaanza kusomwa Torati, ujuzi wa mema na mabaya. Watu wanazidi kufa badala ya watu kuwa na uzima. Kristo anasema no, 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 no. Don't touch that tree. Utouch nini? Touch this tree of life. Tree of life ni nani? Ni mimi Kristo. Sasa Adamu ilikuwaje akazuiliwa asiende kula mti wa uzima? Naona tuijibu tu. Kwa sababu Adamu alikuwa ni wa udongo. Na kwa sababu alikuwa ni wa udongo, lazima angekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na akishakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu akasema huyu amekuwa kama sisi, anafahamu sasa mema na mabaya. Tukimruhusu akienda kula mti wa uzima, ataishi milele japokuwa ana mema na mabaya. Na mtu yoyote mwenye mema na mabaya haruhusiwi kula mti wa uzima, haruhusiwi kuishi milele. Kwa hiyo lazima tuweke ulinzi wasiende kula. Kwa hiyo ukaweka ulinzi pale. Adamu akatolewa nani kwenye Eden? Yani Eden akizungumza habari ya Eden, azungumzi habari ya bustani fulani imelimwa, anazungumza habari ya environment. Anazungumza habari ya uwepo fulani ambao leo sisi tunauita ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu alipokuja anazungumza na wanafunzi wake, anambia wanafunzi wanamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Anaambia muombapo nyinyi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
Litukuzwe.
Ufalme wako ufanye nini?
Uje.
Wapi?
Duniani kama mbinguni.
Anasema anachozungumza nini? Anasema that environment of Eden, yale mazingira yale ya Eden yaje hapa duniani. Yale ambayo yapo huko kwenye Mwanzo yamesomwa, ambapo watu wanakula kwa ubwete ubwete, mambo yanakwenda yamenyoka. Tunataka hiyo kingdom yako ishuke ije hapa. Na hiyo kingdom ikishakuja, kuna wale umesoma hapo kwenye Wakorinto, kuna wale walio wa mbinguni, wao ndio wanaingia. Usiwaze kupaa bwana. Unajua usiwaze kupaa bwana. Kuna kazi unatakiwa ufanye bwana. Unapaa unaenda wapi? Sijui nimenyakuliwa. Unanyakuliwa unaenda wapi bwana? Kuna ufalme umekuja hapa, sasa unataka upishane. Yaani unajua ufalme umekuja afu wewe unataka uondoke.
Tuna kazi hapa.
Yaani unajua tuna mawazo fulani ya ajabu. Tuna kazi hapa ya kufanya. Kwenye ufalme hapa. Eden iwepo hapa. Eden iwepo hapa. Ambayo hiyo Eden sasa hivi njia ya kuendea mti wa uzima imefunguliwa. Njia yenyewe ni nani?
Kristo.
I like that statement. Give me five. Njia yenyewe ni Kristo.
Okay.
Adamu wa kwanza hakuruhusiwa kupita kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ana ujuzi wa mema na mabaya. Na hata leo Adamu wa kwanza wapo wengi. Kwa nini? Wana ujuzi wa mema na mabaya. Kila siku Torati ya Musa haziwaishi. Kwa hiyo hawawezi kuuona mti wa uzima. Kwa hiyo miili yao haiwezi kubadilika. Ndio maana kwenye Wagalatia 5 anasema kwamba ninyi mlio wa matendo ya sheria mmetengwa na Kristo, mmeanguka katika hali ya neema. Mmeanguka kwa nini? Hamwezi kuuendea mti wa uzima, ambaye Yesu anasema mimi ndimi mti wa uzima. You got the point. The church has to change. Kanisa linatakiwa libadilike. Kanisa linatakiwa lianze kuongea habari ya uzima tu, afu lisahau kabisa habari ya ujuzi wa mema na mabaya, ambayo kwayo watu wanakufa. Kwa sababu ya mtu mmoja kwa kujua mema, kujua ujuzi wa mema na mabaya, watu wote wamekufa. Lakini kwa karama ya mtu mmoja, mwanadamu, nimependa hiyo sentensi, mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. Yesu ni mwanadamu alikuwa.
True.
Kwa ajili ya mwanadamu mmoja Yesu Kristo, haki imeingia kwa wote. Kivipi? Kwa kusikia tu na kukubali yale maneno ya uzima. Wale wote waliompokea wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hao wanazaliwa mara ya pili. Wamepokea maneno ya Mungu, wameyala maneno ya Mungu yale, wamekula tunda la mti wa uzima. Ndio maana kwenye Mathayo mara fulani anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na wenyewe utatoa matunda mazuri. Lakini muufanye mti kuwa mbaya utatoa matunda mabaya. Unaufanyaje mti kuwa mzuri? Unauambia ule mti maneno ya uzima, na ule mti utakuwa mzuri, utatoa matunda mazuri. Lakini ukimwambia mtu maneno ya ujuzi wa mema na mabaya, ule mti utakuwa mbaya na utatoa matunda mabaya. Ndio maana kila wakati ni kuhukumiana, sijui huyu sijui amefanyaje, huyu sijui anaongea wakiwa anahubiri, huyu anaongea habari ya vichupichupi, huyu sijui akiwa anafanya hivi, sijui anafanya nini. Kwani kwao imejaa hekima ya ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana na hiyo hekima inavutia sana. Ukisoma kwenye Mwanzo anasema hivi, na mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya wafaa kwa maarifa. Wafaa kwa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Kwa maarifa. Yaani ukiuangalia unaona unapendeza jinsi unavyosikia, usinywe, usionje, usifanye nini, usivae suruali, usivae jinzi, usikate denge. Yaani kama hekima hivi. Ukiangalia unafaa kwa maarifa. Kwa hiyo ndio maana Eva akauendea kwa sababu unafurahisha. Anasema, I say, hii ndio hekima yenyewe. Mungu hakutaka tujue haya mambo mazuri mazuri namna hii. Akachukua akala. Na ndivyo maana leo kanisa linapenda. Yaani kanisa, kwa mfano mimi church yangu, watu wengi wakija hawawezi kukaa sana. Kwa nini? Kwa sababu ile hali tu ya kuongea ule ufalme. Unajua ufalme wenyewe unaongea freedom. Unaongea freedom, unaongea watu walivyokuwa blessed. Hawaambiwi jinsi walivyokuwa cursed, walivyokuwa na dhambi, hawaambiwi jinsi ya kumfukuza pepo, sijui tukianza ibada hatuanzi kumfukuza shetani, sijui vitu gani. Kwa hiyo inaonekana kama vile hakuna hekima. Lakini nenda sasa kwenye zile cheche ambazo zimejaa, wanaanza kuongea habari ya mwanamke, sijui msisi, sijui amefanya nini, sijui utakufa, sijui vikaenda vikarudi. Kwa hiyo ukisikia ile maneno unaiona kama ina hekima. Ndio yale maneno aliyozungumza Paulo kwenye Wakolosai. Anasema watu wanaoziongea ibada zile, wanavyoziongea utafikiri zina hekima, usionje, usile, usivae, usivae, yani usi, usi, usi. Lakini ni ibada tu za binadamu ambazo wamejitungia wenyewe.
Okay.
Ila zinavutia sana.
Okay.
Kwa hiyo nimalizie hivyo Sam, najua naona Jimmy ushaanza kunivutia pumzi.
Ndio.
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio mti sahihi wewe kula. Unatakiwa ule mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Usiule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ni mti ambao Musa alipewa akauleta duniani. Kula mti wa Kristo ili upate kuishi, upate kubadilika, utoke kuwa Adamu wa kwanza ni wa udongo, uwe Adamu wa pili ambaye yeye anatoka mbinguni, ambaye yeye anauisha. Anauisha katika maana gani? Mtu yoyote akija kwako, badala ya kupokea mauti atapokea uzima. Na mimi kwa sababu ni mti wa uzima, sasa naachia uzima kwako. Huu mkono nilivyouachia tu hivi ni uzima. Haijalishi unaumwa, unafanya nini, lakini ni uzima tu. Maneno haya ninayoyasema ni uzima. Pokea uzima kwa neema ya Yesu Kristo. Tunaelekea sasa hivi Stakishari pale. Stakishari Ukonga, njoo tuzungumze maneno ya uzima kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30. Baada ya hapo tutakuwa na chakula, afu tutakuwa na toktoku, na jioni waga nakuwa na darasa. Jioni, sijakwambia Jimmy, jioni waga nakuwa na darasa siku hizi.
Jumapili.
Jumapili jioni kuanzia saa 12 nakuwa na darasa tu pale, tunaongea tu habari za kingdom.
Okay. Okay.
Naita Riot at Grace Club.
Okay.
Yeah, Righteous Invasion of Truth at Grace Club.
Okay.
Tunaongea tu uzima kuanzia saa 12 jioni, tunaongea tu maneno ya uzima pale, tunajadili yani maswali mbalimbali, hatuhubiri, ila najibu tu maswali direct live kwa Wewe unasemaje bwana?
Kuanzia saa 12 jioni.
Wewe unasemaje bwana? Wewe unasemaje?
Okay.
Vitu kama hivyo.
Safi sana.
Yeah. Lakini zaidi sana ibadani tunakuwa siku hizi tukiwa tunaendesha nani, tunakuwa live Facebook.
Kupitia Facebook page ambayo mtazamaji anaiona hapo Facebook page.
Facebook unaweza kutuona. Facebook wataweza kutuona moja kwa moja live ibada, unaweza nani wewe ulioko mikoani, uko nje ya nchi wapi, unaweza kutupata kule. Lakini zaidi sana bwana YouTube sana. YouTube ingia bwana Saa ya Neema TV.
Yes.
Ukifika pale Saa ya Neema TV, subscribe, tuangalie pale masomo yote, episode zote zilizopita ziko pale.
Yes. Yeah. Yes.
Na namba ya WhatsApp iko hapo vile vile. Toa namba yako, jiunge kwenye magrupu. Tuna magrupu ya kujifunza neno la uzima. Tunajifunza haya maneno ya kuwa Adamu wa pili bwana. Adamu wa kwanza anatakiwa aondoke ulimwenguni, Adamu wa pili amiliki. Wafalme tunaongea.
Watumwa.
Wakinyamaze kimya. Yeah.
Safi. Haya, huyo ni Pastor Ceasar, mzee wa neema, na hayo ni maneno yake umesikia. Wafalme, watumwa, wafalme tunaongea, wa nini?
Tunaongea. Watumwa nyamaza kimya. Yaani Adamu wa udongo anyamaze kimya.
Watumwa nyamaza kimya.
Adamu wa pili anaongea.
Bwana, nataka nikufurahishe jambo moja. Sijui. Anyways, inawezekana kwenye maisha yako unapitia challenge nyingi sana. Yamkini umeamka asubuhi kama leo kitafunwa huna, lakini nataka nikwambie bado kidogo katika maisha yako kila kitu kitakaa sawa. Lakini inawezekana tu jana ajira ulikuwa unaitarajia umekosa, lakini nataka nikwambie bado kidogo kwenye maisha yako. Inawezekana amezungumza hapa Pastor Ceasar kuhusiana na mtu wa mema na mabaya, mawazo yamekuwa ni mengi, unawaza kesho asubuhi itakuwaje, na ukiangalia huu ni mwezi dume, watu wanaita mwezi dume. Mimi kwangu si utafsiri hivyo, lakini nataka nikwambie kwamba bado kidogo kwenye maisha yako. Kwa nini bado kidogo? Ben Pol anataka kusema neno moja zuri sana kwako kwamba bado kidogo kwenye maisha yote ambayo unapitia. Yaani kuna sehemu tu bado kidogo Mungu atabadilisha huo mtazamo wako. Sikilize vizuri huu wimbo, nitarudi hapa na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye anakuja kuzungumza mengi mazuri. Lakini huyu bwana, anyway, sitaki kumsema, atapokuja hapo utaweza kumuona. Tazame Ben Pol.